Kwa majina mi naitwa Paul Odunga, nafanya kazi hapa CMC Motors. Niko workshop department, I'm a technician by profession. Nimefanya hii kazi kwa muda ya kama miaka kama 9. Tuko na Hero aina nne. Tuko na 100cc, tuko na 125cc, tuko na 150cc, then tuko na Xpulse 200cc. Ya kwanza kabisa tutaanzia 100cc. Venye unaangalia 100cc as a very good bike, a very unique bike, is pleasing our eyes. Consumption yake iko smart. Tutaongea about consumption, tutaongea about durability, tutaongea zile vitu mingi zaidi ni nzuri kushinda hizi pikipiki zingine. Firstly, tutaangalia mguu zake. Mguu zake ni 2.75 by 18 mbele size, nyuma ni 18 by 300. Ukiangalia rim zake is a sport rim. Okay, iko na starter motor, then iko na charging system, mobile charging. Iko na button start. Unaweza tumia both, unaweza tumia either button start or kick start. In case battery imeenda chini, unaweza tumia kick start. Kama battery iko sawa, unaweza tumia button start. So ukiangalia taa yake, headlamp is a very wide headlamp is a very bright one. Ukiangalia ndani tuko na halogen bulb yenye sasa usiku itakupatia mwangaza vizuri. Ukiangalia indicator, indicator is a very strong indicator, inaonyesha vizuri, zote zimesiliwa, maji haiwezi ingia ndani. Tukikuja kwa kiti, tunaona tuko na carrying capacity vizuri. Actually the maximum carrying capacity is 150 kgs. Unaweza beba mtu mmoja na mzigo very comfortably. Tukiangalia mudguard ya nyuma is a very good mudguard, flexible, haiwezi katika haraka. Iko na footstep, these are very strong footsteps, si rahisi katike both sides. Then tuko na very good shock absorber. These are very good shock absorber. Tukiangalia engine yake, these are a cross engine. A cross engine cooling system yake is very good because inapata direct hewa from opposite direction while you are riding. Tuko na choke yake imemountiwa kwa carburetor so that maybe in case of maybe accident huwezi vunjika, because most of the bikes utapata choke lever iko kwa handlebar. Hiyo ndio sasa tofauti hii Hero na pikipiki zingine, hiyo ndio uzuri yake. Tukiangalia the speedo cable system ni rahisi sana, hata we mwenyewe unaweza, the rider itself can dismantle and put another one when it's necessary. So tukikuja kwa tank carrying capacity, fuel tank capacity of fuel tank inabeba around 15 liters. So 1 liter is a very good consumption. 1 liter it goes around 72 kilometers per liter. So in terms of consumption, hapo ndio tunaangalia sana sana, because by the time tunakuuzia product tuna expect maybe ukitumia kitu kama 1 liter of fuel you get a profit, a double profit or a triple profit. So mali utapeleka customer like maybe 100 shillings, You will use around 10 shillings or 20 shillings. So from that point you'll get around 100 shillings minus around 20 shillings, that's 80 shillings. That's a very good profit, a very good margin. Hiyo ndio sababu sisi kama Hero tunaangalia the consumption of the bike so that tukikupatia hatunakupatia yenye itakusaidia. Tukikuja the right side of Hero 100cc is a very good bike. We have a toolbox here. Okay, tunaweza fungua toolbox, maybe ukipata pancha ama upate maybe uko na shida ya plug. Tukishafungua toolbox, ndani ya toolbox tuko na another toolbox yenye imebeba spanners kama nne. These are screwdriver, this is a number 10. You can adjust any bolt from number 10, 12. Tuko na steering adjuster. Then we have a double screwdriver. A double screwdriver, it's both is a twin screwdriver. It's both flat and star. The other side is a star. So ukitaka kutumia flat unatumia flat, ukitaka kutumia star unabadilisha unatumia star. Okay, the plug spanner unaweza tumia kutoa plug kama iko na shida, una clean, una replace it back. Okay, unaweza hii plug spanner utatumia screwdriver kutoa nayo plug. Tuko na steering adjuster. Steering adjuster, kama steering yako iko loose, maybe unaweza angalia kila asubuhi kama iko loose, una adjust. Kama iko tight, unaweza loosen ikuwe position mahali unataka. Okay, kwa nini hii toolbox imewekwa at the open place? Because kui-access inakuwa rahisi kabisa. Hiyo ndio sababu iko tofauti na zile bike zingine. Unapata zile bike zingine zimefungwa hapa ndani ya side cover. Saa hizo uko na shida, imekuwa usiku, kuaccess hiyo toolbox ni ngumu, then hauna screwdriver, lazima utaenda uombe, hakuna mahali utaomba, maybe unaweza interfere na hii cover na uvunje. Hiyo ndio sababu ya Hero imewekwa mahali open. Tukikuja kwa, tukiacha 100cc, tumekuja kwa 125cc. Venye unaweza ona 125cc ni tofauti na 100cc. Tofauti yenye iko hapa, these are 125 is a bigger engine, these are 100cc is a smaller engine. So ukiangalia unaweza pata engine ya 125 ni mweusi in color, black in color compared to 100cc. Ukiangalia rim ya 100cc ni color yake iko tofauti na 125, color imekuwa coated black. So tukikuja kwa headlamp yake unapata kama hii inaitwa windshield or headlamp visor. Headlamp visor kazi yake muhimu ni kuzuia upepo isikupige direct. At the same time inasaidia dashboard wakati kunanyesha mvua. Inasaidia pia headlamp kuingiza maji wakati wa mvua. So hii headlamp ni tofauti na hii, hii iko kivyake, hii iko kivyake, so imefiksiwa pamoja. So ukitaka kuadjust hii headlamp, pengine light yako inaonyesha juu zaidi ama inaonyesha chini zaidi, so uta unscrew. Kuna mahali utafungua hapa, una unscrew hii, una unscrew the other side, unacheza na hii. Either kama inamulika juu, unasukuma the bottom side, mahali utaset, mahali utakuwa unataka mahali light itakuwa inaonyesha vizuri. Kwa 125 pia tuko na mobile charging system venye nilionyesha mwanzo mwanzo. Tuko na button start, is electric start.
And then tuko na manual start, unaweza tumia kickstart kungurumisha. So it has two option ya starting. Betri ikiwa low unaweza tumia button start, kickstart. Betri iko sawa unaweza tumia button start. Then another good feature, iko na fuel gauge, inaonyesha mafuta kama iko empty ama iko full, inaonyesha. Tukikuja kwa carrying capacity, tank carrying capacity, hii tank inabeba 15 liters of fuel. Tukiangalia shock yake, shock yake is a very good shock, a very strong shock. It can carry a good load, good number of loads, na si rahisi iharibike. So tukikuja tuko na fuel tap. Fuel tap this inaitwa reserve. Reserve, ukiweka reserve, for example umeweka mafuta hapa imejaa, ikijaa 15 liters, ukiweka reserve inamaanisha utaturn hii arrow itaangalia chini, utakuwa umereserve 1 liter. Reserve yake inabeba 1 liter, so that ukienda safari ujaze, pengine utembee kilomita mingi, usikie mafuta imeisha, inamaanisha umebakisha 1 liter reserve. So una turn this reserve tap upward, unatumia ile 1 liter so that ukienda zaidi mahali, ukienda mahali mbali tena, hiyo 1 liter itakupeleka upate petrol station yenye iko karibu. Kumbuka hii bike 125cc lita moja itakupatia 70 kilometers. So the other side of 100cc itakupatia 72 kilometers. The only difference is 2 kilometers. 2 kilometers. Kwa nini tunaweka hivyo? Juu carrying capacity is iko mzuri, then engine capacity pia iko kubwa, you cannot compare na 100cc. At the same time tunataka at least ukichukua haitakunywa mafuta mingi, because the more the consumption, the less profit you get, and the less the consumption, the more profit you gain. Tukikuja kwa engine yake, engine yake is a very black engine, inavuta macho. Kwa nini engine ya wengine wengi wanauliza kwa nini engine ya Hero inakuanga cross. Wengine wanaidharau ni power saw, but hii engine iko na maisha marefu. Kwa nini iko na maisha marefu? Kwa saa ile unatembea, upepo ina cool engine from cylinder head to gearbox, cylinder head to transmission system directly. So hii engine hata ikinyesha ama ingie kwa maji wakati unatembea, maji interfere na anything inside engine. Na hiyo ndio sababu hii engine ya Hero inakuwa long lasting. Ukikumbuka the previously Hero, kuna Hero inaitwa Don 125, Don 100, na zote zimekaa more than 7 years in the market na ziko sawa. Kwa nini setting ya engine, cooling system ya engine iko tofauti na zile bike zingine? Ndio maana umeona Hero as a company wameweka hii, wameimprovise this cooling system ya hii engine iko sawa kabisa. So wengi watasema ni oil gani tutakuwa tunatumia kuservice engine ya Hero ama hizi ma engine zetu za Hero 125, 200 and 150. Ile oil tutatumia ni petrol engine oil 20W50. 20W50 oil iko na viscosity index yake iko vizuri. So hiyo ndio sababu is a Is a air cool engine oil. So ukitumia hizi C40, hizi oil zingine C40, inamaanisha itafanya vizuri, lakini duration mileage itakupatia kidogo. 20W50 itakupatia around 3500 to 4000 kilometers, but C40 itakupatia around 1500 or 1000 kilometers. Ulinde engine yako vizuri, tumia 20W40, 20W50 I mean. Tukikuja kwa carrying capacity yake utapata unaweza beba mzigo kubwa venye unaona hii carrier, kiti, tuko na footrest ya passenger, both sides are very wide. Huwezi chomwa na exhaust. Hata ukiangalia hapa, ukiweka mguu hapa haiwezi fikia kwa exhaust. Hiyo ndio tofauti na zile pikipiki zingine, kwa utapata hii kwa pikipiki zingine imewekwa tu ka footrest kamoja hapa, then ukikanyaga hiyo footrest, as the time goes, maybe unaenda muda mrefu, distance ndefu, client wako anaweza sahau awekelee mguu kwa exhaust, ambapo itachoma kiatu yake ama itachoma client wako. Hiyo ndio sababu tumekuja na hii footrest, side footrest kubwa or side footsteps, so that ukiwekelea mguu customer yako haitachomwa na exhaust. At the same time ukiangalia the pilot footrest is a very flexible footrest. Unaweza toa hii na ureplace ingine. It is not permanent like the other bikes. Why? At times maybe unaweza slide kidogo upate maybe hii ni crash guard, hii ni crash guard inasaidia ikianguka ama ukislide inasaidia kuscratch tanks and hizi side cover. So ukislide kidogo, maybe upate mawe igonge hapa hivi, haitavunjika, ita ibend. Is a very flexible na irudi. So hiyo ndio tofauti na hizi mapikipiki zingine. So tukikuja kwa toolbox at the right hand side, hapa pia tuko na toolbox. Toolbox ya 150cc pia tutafungua na it's a very different toolbox from the other side. This is the first step, this is the second step, then unapata toolbox ndani, so that in case maybe hapa hii bike ipate accident, ni ngumu sana hii toolbox itoke na ipotee, because iko na covers kama moja na iko na ingine ya kufunga ya mwisho na kifunguo. So ndani ya toolbox ya 125cc tuko na maspanas kama tuko na spanas tano. So tuko na spanas tano, tuko na screwdriver mbili. So hii screwdriver moja hii tutatumia kama tutaitumia hii tunaweza fix, hii inakaa kama handle, tunaweza tumia kama handle ya plug spanner. Okay. Then hii plug spanner is around inaweza serve hizi ma screwdriver kama mbili zote. So these are double screwdriver, star and flat. These are very heavy screwdriver. Maybe kama kuna screw ile mzito yenye inafaa ufungue, unaweza tumia hii. The handle is a plug spanner. Then tuko na steering adjuster. Unaweza adjust steering yako kama iko loose, kama iko tight unaweza adjust. Tuko na namba 1714. 1714 unaweza funga nayo mguu zako.
Unaweza funga nayo places za 17 mahali iko loose. So ukimaliza unarudisha kwa box zake. So it's a very good bike. It has so many tools inside. Huwezi kwama ukipata pancha, maybe ukuwe na problem ya spark plug, ama maybe kuna loose connection mahali, una access the tools, unafunga nayo. So it's a very good motorbike. Tuko na 150cc, tumeangalia 100cc, tukaangalia 125cc. Wacha tukuje kwa 150cc. Kwa 150cc, I think tukiangalia the windshield or the visor is the same as 125cc. So tukiangalia the coating, sport rim yake ni black like 125cc. Tukiangalia the size of the tile ni 2.75 by 18 front, nyuma ni 300 by 18. Okay, tukiangalia 150cc, these are windshield or visor inasaidia maji isifanye nini, isi interfere na hii headlamp. Kumbuka the other side headlamp na windshield ni tofauti, imefungwa separate, hata hii imefungwa separate. You can adjust your headlamp from this point like the other 125. Tukikuja kwa dashboard yake tuko na fuel gauge, inaonyesha fuel gauge, iko na RPM, inaonyesha revolution per minute, ile engine ina rotate. Ndio tofauti na zile zingine za kawaida na tofauti na hizi na 125 Hero na 125 na 100 Hero. So tukikuja kwa iko na charging system, charging system yake iko side ya left hand side, and the other one is on right hand side. That's the tofauti. Iko ni button start or electric start at the same time is a kick start. So unaweza tumia maybe beti yako ikienda low, unaweza tumia kick start. Beti ikiwa sawa, unaweza tumia button start. Okay, tukikuja kwa crash guard tuko na hii bull bar. Ukiangalia bull bar yake na ile ingine yake iko kubwa kidogo because it's a very big bike. Engine capacity is very big, iko na mbio kushinda zile zingine. So carrying capacity ya tank is 15 liters. Consumption yake 1 liter itaenda 1 liter itaenda 68 kilometers. Kumbuka the other one ilikuwa inaenda 72. The first 100cc 1 liter itaenda 72 kilometers. 125 1 liter itaenda 70 kilometers. So this one 1 liter itaenda 68 kilometers. Tofauti ni 2 kilometers per the bike, per the cc. Hiyo ndio sababu nilikuwa nakwambia mwanzo, lazima speed yake is a 5 speed engine, carrying capacity yake is a maximum 250 kgs. So tuko na carry seat yake ni kubwa, tuko na very big carrier, tuko na hooks mali unaweza ukifunga mzigo zako unaweza hook, unaweza funga nayo vizuri. So kuangalia hii ukitaka kuaccess Toolbox yake, toolbox ya 150, ukitaka kuaccess toolbox yake iko chini ya kiti. These are lock, unaiturn, then kuna lever unaivuta, then una pull the seat. After pulling the seat utapata mahali kuna toolbox. Toolbox utapata tuko na tools hapa, small toolkit. Kwa toolkit ya 150cc Hero Hunter tuko na spanners tatu, tuko na plug spanner, tuko na a screwdriver, it's a double screwdriver, both flat and star. Tuko na steering adjuster spanner. So ukiwa maybe uko na problem njiani, mahali hakuna mafundi, unaweza jisaidia nayo kuadjust ile kitu unaweza. Okay, after kuitumia utairegesha tu polepole, then put it back. This is a toolbox mahali iko is a very safe side mahali unaweza weka tools zako, cause ukishaweka ufunge haiwezi anguka cause iko chini ya kiti. So after kuifunga utairegesha tu kiti vizuri. Ukisharegesha kiti vizuri, make sure locks za kiti zimeingia zote kwa frame. You just press once, then imeshika. Then you turn the key from this side, you lock it. Tukiangalia hapa nyuma tuko na a very strong mudguard. Hii mudguard yetu iko na reflector. Reflector maybe kama uko usiku na hii tail lamp haifanyi, ina reflect, inaonyesha mtu mwenye ako mbele. These are reflector to keep you safe. At the same time tuko na very wide footsteps. As you can see, huwezi chomwa na exhaust. Tukiangalia hii exhaust system venye imewekwa, kuna footsteps ya kwanza, kuna ya kwanza ya driver, kuna ya pili ya rider na kuna ya tatu also ya rider. So ukiangalia hii footsteps venye imemountiwa, these are very good mounting. Is a very strong one, si rahisi pasuke. So tukiangalia swing arm yake unapata kama swing arm pia iko kubwa, si rahisi hata ikipata accident si rahisi iharibike ama ibend. Then tukikuja kwa maybe karibu na hii tank kuna hii plastic tumeweka hapa hivi. Hii unaweza maybe weka, maybe ukiinstall radio unaweza weka katuta yako ndani hapa, unaimount na ndani so that maybe wakati wa mvua ama maybe ukienda car wash ikioshwa haizi interfere na music system yako kama speaker. So ukiangalia 150 engine yake ni tofauti na zile zingine. Is 150cc, is a very big engine. Ukiangalia kala yake inavutia. Then ukiangalia carburetor yake is a very unique carburetor. Hii carburetor yake we can call it EFI. EFI inatumia electric system carburetor, iko na sensor. Iko na sensor, ndio sababu mbio zake na maybe consumption yake iko mzuri. So hiyo ndio tofauti kwa zile mabike zingine, kwa zile mabike zingine hazina sensor za carburetor. Hii is just like a EFI. Ni ngumu sana carburetor yake iharibike.
So tukiangalia kama tunaweza angalia vizuri the chassis ya 150cc iko na chassis kubwa, it has a very strong chassis. Ukiangalia compare na zile bike zingine, chassis yake ni kubwa zaidi kushinda zile zingine. Inamaanisha it's very strong, it can carry more than enough. And lastly tuko na bikes inaitwa Xpulse 200cc. Xpulse 200cc is a very good bike, is an adventures bike, is a very strong bike as you can see it. Ukiangalia mguu zake mbele kubwa zaidi, nyuma at least iko kubwa lakini iko nono. Kwa nini? These are off-road bike. Unaweza enda mahali popote unataka, unaweza kanyaga matope yoyote unataka, unaweza enda as rough as something else. You see? Okay. Tukikuja kwa off-road bike zetu Xpulse 200, ukiangalia shock zake very strong, is a very big shock. Mudguard ya mbele iko juu, si rahisi ukwame kwa matope. Then iko na wire spokes, not sport rim, iko na spoke rim, spokes. So side zake kuna reflectors. Tukiangalia mguu ya mbele, it has a disc, is a fluid system, iko na caliper, iko na brake pads, not brake shoe. Hii iko na ABS system, brake. Okay, then tukikuja kwa headlamp yake, unapata is a very slim headlamp, but it's very bright. It has a pass light. Windshield kazi yake ni kuzuia upepo mingi, because these are very strong bikes, they are very high speed bike. Itakuwa imekusaidia kwa upepo, then itasaidia dashboard also. Ukiangalia indicators zake very slim and bright and very unique apart from the other bikes. Ukiangalia side mirrors zake very unique and very wide. So tukikuja kwa dashboard, these are digital dashboard. Digital dashboard, kwa dashboard tuko na ABS, tuko na N, tuko na hiyo ya side stand. Ukiweka side stand itakuwa imekuonesha, so that kama unataka kuienda utapata kama side stand iko on, utaitoa. So once nimetoa side stand, hiyo taa itakuwa imetoka. Itanionyesha side stand imetolewa, uko safe kuenda. Ukiweka side stand itakuwa inaonyesha, ukitoa side stand itakuwa imetoka. So it's a very good bike. Tuko na engine cut off. Ukiweka engine cut off haiwezi piga start hata ukishika clutch. So ukitaka kuzima unaweza zima na hapa, ama ukishazima na kifunguo unaweka engine off, so that maybe kama kuna mtoto alikuwa amekuja, ama maybe mtu akuja aweke kifunguo na hajaweka engine on, then haiwezi start. But once umeweka engine on, ita start. This is a safety. Okay, tuko na choke. Choke yake is just you pull at the left hand side of the handlebar. There's a choke. If you pull, you have choked the carburetor. If you push it back, you have disconnected the choke. So this bike has a electric start also, and has a manual start also. Is both electric and kickstart. So kwa dashboard yake maybe Kama tunaweza angalia, tuko na tunaweza iset utumie, kuna Bluetooth, unaweza connect Bluetooth na connect kwa simu yako, kwa app yako, then kuonesha zile direction mahali unataka kuenda, vitu kama hizo. Kwa dashboard hapa itakuonesha wakati service itakuwa imefika. The first service ikifika around 500 kilometers itakuwa ina kuonesha the warning of service, as you can see that spanner there. Then I put it off again. Be keen, you will see the warning spanner there. Ikiblink continuously, it means service zake zimefika. Utakuwa umeleta service. Ukishaleta service, tuta reset, then utaenda the second service ikifika, then utapata hiyo warning kwa dashboard. Na ukumbuke all the bikes from 100, 125, 150 and Xpulse 200, we have 3 free service. The first one after 1000 kilometers, 500 kilometers or 750 kilometers, the second one after 3500, the third one after 6000. Every 3500 kilometers, 3 times we have free service. The only thing you pay is only oil and labor. It's free. We have a warranty of 2 years warranty. Hero will give you 2 years warranty, and battery, everything itakuwa under warranted. Tukikuja kwa exhaust yake, unaweza pata hii exhaust system. Mtu mwingine anaweza sema maybe from the seat, ukibeba mtu mmoja hii exhaust inaweza choma. Hii exhaust haiwezi choma because hii imekuwa coated. Exhaust iko na huko ndani, hata kama imekimbia kilomita elfu ngapi haiwezi hit hii system venye imemountiwa. So hii inazuia moto from exhaust. So as you can see, tuko na iko na brake fluid system. Mguu ya nyuma inatumia brake shoe, brake pads, not a brake shoe. So it's a disc type. So iko na instant brake. Brake zake ni tofauti na zile zingine, is a spoke rim rear. Okay, size, rear tire size is 120 by 80 by 18, but front size tile is to 21, is 90 90 by 21. So hii bike kama kunaonesha, tukirudi kwa dashboard tena, tuko na fuel gauge. Fuel gauge at the right hand side utapata hiyo, this is a fuel gauge. So if you can see, is almost full. So itaonesha kilometers, because remember I told you the last time is a digital dashboard. Itaonesha kilometers imeenda, itahesabu na irecord. Then iko na RPM per minute, revolution per minute, engine revolution per minute, and it shows the gears. Venye unaweza sikia engine yake is a very powerful engine. Tukikuja kwa side, the left hand side, mahali kuna hiyo is a chain driven.
not a shock driven. Tukikuja at this time utapata hii grill imewekwa juu ya chain. Is a very high speed bike, so that usi nyororo isishike nguo, chain isishike nguo ama isishike longi ya mtu kama anaendesha. So iko na double stand, iko na side stand. Then ukiangalia hii bike keenly unaweza dhania haina, maybe haina shock za nyuma. Iko na shock moja ambapo imewekwa katikati. Is a very strong shock, is a very heavy one and is a durable. It cannot spoil easily. Na hiyo ndio sababu it meant for off-road bikes, na imetengezwa ya ile mwendo ndefu. Tuko na number plate light ambapo utaona. Then tuko na carrier, unaweza tengeza ile box ile kubwa ya kuoverlap, then unaweza weka maybe zile vitu unataka. This bike is for ventures bikes, is a very good bike. Carrying capacity is around 300 kgs. So 1 liter it will give you around 60 kilometers. So kumbuka, this is a very big bike, it's a ventures bike. It has a ABS system, it has a brake pads system, not a brake shoe. So these are very good bike. If we can see where the toolbox is, it has also a toolbox at the right here, right hand side of the seat. We open the seat. So at this seat we have here the toolbox here mounted at the bottom of the seat. So after using the toolkit, we can return it back. Then you press it once, it will lock, it will be mounted. Then you pull off the key. Okay, for now we are going to test the Xpulse 200cc to see how it feels, how it looks like, the comfortability of the Xpulse. I think we can now go hit the road. Oh, it's a very good bike, a very interesting one. Put it on. Wow, they stand okay. Okay, engine cut off, it's okay now. It's on. Wow, it's a very good one. It's a very good one. Okay.
So I'm trying the Pulse 200cc, the adventure bike. I've heard a lot about it, so I'm really eager. It's on neutral, so I'm put one. Oh, sorry. Okay. So, well, it's really high because I'm a short guy, so my feet are hanging. So my review on the Pulse, I haven't ridden it for a long time, but it's very smooth. It's very, very smooth.
It sounds pretty fast. It's nimble, as in the steering. The steering is very, very easy to steer. It's a big bike. It's long. It's heavy, but still it's very nimble. And I think that's a positive aspect of the Hero XPulse 200. So I think maybe one day I'll upgrade to the Hero 200. Like they said, if you want to come and test, you're free to come and test the bike. I think you'll love it. And yeah.
Tunakukaribisha. Tukitaka kuwasiliana nasi tuko Facebook at Hero Kenya. Kama unataka kuongea na sisi kwa namba ya simu ni 0719 720 322. So umekaribishwa. Tunapenda wageni, tunapenda ma clients. Feel free kukuja. Huduma zetu ni nzuri. Together we move.
Oh, it's a very nice bike. Very nice bike. Asante.
Kwa bei za hizi mabike zetu tuko na 100cc, 100cc Hero Hunter bei cash ni 115,000 ukinunua cash, but unaweza chukua kwa loan. Loan, the microfinance tunasaidiana nayo ni Mogo na Watu Credit. So kwa microfinance zile vitu inafaa ukuwe nayo, unakuwa na guarantor moja. Guarantor moja wako anakuwa na ID na registered M-Pesa line, na mwenye anachukua bike anakuwa na ID original, unakuwa na KRA pin, then unakuwa na 15,000. Minimum is ya 15,000. 15,000 shillings unaweka kwa simu, ukuje nayo cash. Ukishakuja nayo cash, wataangalia either Mogo or Watu Credit, wataangalia the CRB statement yako. Ukiqualify kuchukua less than 1 hour utakuwa na pikipiki yako. So maybe utakuwa unalipa weekly or monthly, venye sasa microfinance mtakuwa umesikizana na microfinance. So the duration ya kulipa ni kuna 12 months, kuna 16 months, kuna 14 months na kuna 18 months. So it depends venye sasa client umeongea na microfinance. Okay, tukienda kwa 125cc, 125cc the same minimum amount yenye unaweza kuwa nayo ni 15,000. The same thing, utakuja na guarantor moja. Guarantor yako moja atakuja na ID na registered M-Pesa line. We utakuja na ID, KRA pin, then 15,000 minimum. Maximum you can go is maybe venye unataka, unaweza kuja na 30, 40, 50, but ukumbuke ukikuja na 15,000 huwezi lipa pamoja na mwenye anakuja ame deposit 50,000, because maybe na time ya repayment pia ukichukua long maybe utalipa more, ukichukua less utalipa kidogo, but kila siku maybe utakuwa umelipa mingi kidogo. So tukikuja kwa 150cc, the same thing, minimum amount ni 15,000 as the other bikes. Same utakuja na maybe one person guarantor. Guarantor moja, guarantor atakuwa na ID, Na atakuwa na M-Pesa registered line, ukuwe na KRA pin na 15,000 kwa simu. Ujue microfinance hawachukui cash. Utakuwa unalipa kwa simu mahali popote upo, hautatafuta guarantor, hautatafuta tena microfinance umlipe, hapana. Na hizi bike zote yenye utachukua na microfinance watakuwekea tracker. Tracker inamaanisha hiyo ni security ya bike zako ama bike yako. The maximum bike yenye unaweza chukua na loan ni moja tu, si mbili. Ukimaliza hiyo ndio sasa unaweza chukua ingine na loan tena. So kwa nini tracker imewekwa? Cause watu wengine wanasema tracker imewekwa ili naye watutafute nayo watufungie mapikipiki. Hapana, si hao weki tracker juu wanataka kuwanyang'anya pikipiki tu, waje kupatia pikipiki unyang'anywe. Hapana, tunakupatia pikipiki ili ikusaidie na tusaidie pia. Tracker hii imewekwa juu ya nini? Tracker imewekwa juu maybe unaweza toka nayo kwa showroom sahii, uende usimamishe pikipiki kidogo, maybe mtu akuja aibe pikipiki yako, then ikiibwa utapiga simu, pikipiki yangu imechukuliwa. Haya, watakwambia enda ureport police station yenye iko karibu. Ukisha report police station yenye iko karibu, then utapigia microfinance wakuulize details zako, pikipiki, basi wacha tu hiyo story na hapo watakushughulikia, watakutafutia hiyo bike na ufanye nini, akuregeshe. Cause maybe for example umechukua bike umemaliza kitu kama 8 months, maybe ulikuwa unalipa 12 months, after 2 months to maybe umalize loan yako na imechukuliwa, utakuwa umeenda hasara cause bike umemaliza kulipa ama imebaki muda kidogo imechukuliwa, hauna, haijaleta profit yenye inafaa ikulete. Then microfinance ikiibwa at that time watatafuta hiyo bike na kuregeshe. Na maybe in case umechukua saa hii na tena ipotee, then microfinance wataenda hasara. So lazima tracker itasaidia wewe na isaidie microfinance. So after kumaliza kulipa, kila kitu itakuwa handed over kwako, logbook, kila transfer itafanyiwa kwako. Kumbuka ile pesa unalipa, ukimaliza utalipa na everything, transfer ya logbook, na watakufanyia transfer ya logbook free of charge. So cause utakuwa umelipia mpaka hiyo transfer ya logbook. Hiyo ndio uzuri ya kukuwa na Hero. Hero ni bike mzuri. I think nimekaa kwa industry for 9 years, but the best bike yenye naweza advise mtu achukue ni Hero Xpulse. For those who want ventures, Xpulse is the very good bike. For those who want to be maybe do some biashara and maybe ukitaka, mwajua in Nairobi sahii bikes is very inconvenient, hakuna jam, hakuna anything, consumption iko chini, then you can take 150, 125 or 100 shillings. For those who doing some deliveries, 100 shillings are very economical. 125 very economical, is a very durable bike. 150 also is a very good bike. So I think tukimaliza hiyo tuende kwa Xpulse. Xpulse is a very good bike, a very huge one, a very interesting bike, is a very pleasing bike. Bei yake ni 303,000. Xpulse ni 303,000. So it's a very good bike. You can have it. Even if you want to test it a little bit, if you want to do some tests, you can just come walk around our showroom. We give you this one and you test and you enjoy it. If you are interested, we can give it to you. Thank you very much.
Guys. Okay, a very good bike. Engine is very good. Oh, that's 1, 2. If you can see the rev, okay, it's a very nice one. Oh, a very comfortable one. I like this. I can go for this. Really? Wow, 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 wow. Wow, these are very good bike, but you just go as per your speed limit. Be very careful when you are riding on XPulse. Be very keen every day, every time. God loves you, and make sure, take care. COVID-19 is around. Oh, it's a very good one. Oh, imagine I was to go so far as far as 200 kilometers or 300 kilometers daily. I'll be very happy venturing in Kenya everywhere, going to Mombasa or Kisumu or Nakuru. Wow, wow, wow. Or every weekend I took XPulse and hit the road. Wow, wow, wow. It's a very nice one. Thank you very much, guys.